Mbalimbali zinazowasilishwa pamoja na kufurahia uwepo wenu katika jiji la Dodoma ambalo ni makao makuu ya nchi yetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mniruhusu pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutoa miongozo mbalimbali kwa watendaji wa serikali katika ngazi zote, akisisitiza uwajibikaji, nidhamu ya kazi, kutengeneza mazingira mazuri ya uwezeshaji na shughuli zote za ujenzi wa uchumi. Bila kusahau pia napenda kumshukuru Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde mbunge kwa kutusimamia ili tuweze kuzisimamia sheria, maelekezo na miongozo mbalimbali kutoka kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wote wa serikali walioko chini yake akiwepo makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na vile vile nimshukuru Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kuniruhusu nije nitoe hotuba kwa niaba yake. Sambamba na Mheshimiwa Mavunde pia napenda kumshukuru Naibu Waziri Stephen Lemomo Kiruswa, Dokta na mbunge, na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini ndugu yangu Heri Mahimbali. Ndugu zangu wakaguzi wa migodi, nitumie fursa hii pia kumpongeza Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Injinia Yahya Samamba pamoja na management nzima kwa kuandaa mkutano huu. Aidha, nipende kuwapongeza ninyi kwa kushiriki katika mkutano huu, kwani ushiriki wenu unaonyesha kwamba mnayo dhamira ya dhati katika kuhakikisha masuala mazima ya kusimamia shughuli za uchimbaji zinakuwa endelevu na zenye tija. Hii inadhihirisha kuwa kwa umoja wetu, kwa umoja wenu, mnaweza kutatua changamoto za migodi sambamba na kuimarisha uchimbaji salama, matumizi salama ya baruti na matumizi madhubuti ya mazingira katika maeneo yote ya shughuli za uchimbaji wa madini. Ndugu wakaguzi wa migodi, nipende kuwakumbusha kuwa Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inawakilisha na kusimamia masilahi mapana ya Watanzania wote, na kwa sababu hiyo inayo matarajio makubwa sana na sekta ya madini kutokana na mchango wake katika makusanyo ya mapato yasiyo ya kodi na yaliyo ya kodi na kukuza pato la taifa na kuchangia fedha za kigeni pamoja na kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi kwa ujumla. Ndugu wakaguzi, nimeambiwa kuwa katika kikao kazi hiki mada mbalimbali kama vile nyenzo za ukaguzi, usimamizi salama wa matumizi ya baruti pamoja na usimamizi na utunzaji wa mazingira migodini zitawasilishwa. Lakini pia kutakuwa na majadiliano kwa kila eneo. Tena nitumie fursa hii kuwataka kila mmoja wenu kushiriki kikamilifu katika mada zitakazowasilishwa pamoja na majadiliano yote ili kuongeza tija katika majukumu yenu. Ni matumaini yangu kuwa majadiliano haya yataongeza uelewa katika usimamizi wa shughuli za uchimbaji ili kuhakikisha mnyororo mzima wa thamani inayotokana na rasilimali madini unanufaisha Watanzania wote na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ukaguzi wenu pamoja na kujielekeza katika mambo mahususi ambayo yametajwa, usalama na udhibiti wa baruti na mazingira kwa ujumla, lakini pia mnapaswa kuangalia kwenye eneo la fedha, jinsi madini yanavyopatikana na kuangalia zile financial models ili kusaidia na kulinda mapato ya taifa. Ndugu wakaguzi wa migodi, nimetaarifiwa pia kuwa mpaka sasa kuna jumla ya wakaguzi migodi 155 waliopo kwenye ofisi mbalimbali za Tume ya Madini nchini walioteuliwa kwa barua, na tunatambua kuwa wapo wengine wengi wanafanya kazi za ukaguzi bila kuwa na barua ya uteuzi. Kutokana na hilo, nichukue nafasi hii kuwahakikishia kwanza kuwa suala hili litashughulikiwa haraka iwezekanavyo ili kuwawezesha wakaguzi hao kufanya kazi kwa kujiamini. Na pia nitoe maelekezo na wito mahususi kwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini pamoja na uongozi mzima wa Tume ya Madini kulishughulikia suala hili ili kuongea kwangu hapa nisije nikawa natoa ahadi hewa. Na wewe katibu mtendaji unajua mimi huwa sitoi ahadi hewa. Ndugu wakaguzi wa migodi, katika kipindi cha mwaka 2023 2024 mpaka kufikia mwezi Aprili, ninaambiwa kuwa kuna migodi mikubwa 8, migodi ya kati 56 na migodi 21,622 imekaguliwa. Kaguzi kwa migodi hii zinawezesha sekta ya madini kuendelea kuimarika na kuongeza makusanyo na mchango wake katika ukuaji wa taifa. Pamoja na kuimarika kwa sekta ya madini na mchango wake katika ukuaji wa uchumi, bado kuna changamoto za matukio ya ajali katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambapo husababishwa na kuanguka kwa mashimo na maduara ya uchimbaji, na ajali zingine husababishwa kwa kukosekana kwa hewa ndani ya mashimo ya maduara. Usalama ukiwa mdogo, tija pia inapungua, sababu inatengeneza hofu kwa watu ambao labda ni wapya katika sekta au katika shughuli hizo, lakini pia inasimamisha shughuli zenyewe kufanyika kwa kipindi fulani. Kwa hiyo inaturudisha nyuma. Ili makusanyo yakue, ni lazima kuwe na usimamizi bora, usimamizi thabiti. Usimamizi bora na thabiti unasaidia kupunguza makosa ya kibinadamu na makosa ya makusudi. Hivyo tunaendelea kutoa wito katika majadiliano yetu tuziangalie njia bora za usimamizi na za kisasa, tuwe wabunifu katika maeneo mbalimbali. Tutakapokuwa tunaweka michango ya pamoja, itatusaidia kuona uzoefu tofauti tofauti kutokana na sehemu ambazo tunafanyia kazi. Ndugu wakaguzi wa migodi, kutokana na changamoto za ajali zilizopo, wizara inapata picha ya kuwa mna wajibu mkubwa wa kuimarisha na kuhakikisha ukaguzi unafanyika mara kwa mara, hasa katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambapo matukio mengi ya ajali yamekuwa yakitokea ukilinganisha na maeneo ya wachimbaji wa kati na wakubwa. Na tunatoa wito idadi za kaguzi ziongezeke. Katibu mtendaji, Tunayo sababu, na ndio sababu Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde aliweka msukumo mkubwa wa ongezeko la bajeti kwa Wizara ya Madini, ambayo sehemu kubwa inakuja katika Tume ya Madini kwa ajili ya shughuli hizi mlizo nazo nini. Kwa hiyo katika financial year inayofuata tunategemea kwamba shughuli za ukaguzi wa migodi ziongezeke zaidi na hivyo zilete tija zaidi, ili kuongezeka kwa bajeti kusije kukawa ni kiini macho ambacho kitafanya tuonekane ni wababaishaji. Hata hivyo niseme kwamba wachimbaji wadogo walio wengi hawana uelewa au wana uelewa mdogo wa masuala ya afya, mahali pa kazi na usalama. Hivyo mnao wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanasimamiwa ipasavyo na kuwaelekeza njia salama za uchimbaji pamoja na matumizi salama ya baruti ili kuepuka ajali zinazohatarisha usalama wao na kurudisha nyuma jitihada za ukuaji wa sekta ya wachimbaji wadogo nchini. Sisi kama wizara tunaamini kuwa uhai wa mchimbaji mmoja una umuhimu mkubwa kuliko uzalishaji wowote wa madini. Sababu kama wakifa, nani atachimba sasa? Maana watakuwa hawapo. Ndio sababu tunazingatia usalama wa migodi, lakini pia tunazingatia usalama pia wa watu wanaozunguka migodi na wananchi kwa ujumla. Maana tunachimba madini ili yawasaidie wao, wakifa yanakuwa hayana thamani yoyote. Kwa maana hiyo, katika hawa wachimbaji wadogo na hata wakubwa, tunapokwenda kufanya kaguzi, pia tutengeneze utaratibu wa kutoa elimu ya kutosha. Tusiwapige tu penalty labda na kuwazuia na nini, lakini tuwape elimu ya kutosha ili tuweze kuongeza ufahamu katika shughuli za uchimbaji. Ndugu wakaguzi wa migodi, ili sekta ya madini iendelee kukua na kuchangia 10% ya pato la taifa ifikapo mwaka 2025 kama malengo tuliyojiwekea, na ikiwezekana hata kwenda zaidi ya hapo, tunao wajibu wa kuendelea kusimamia na kuimarisha kaguzi katika maeneo yetu ya kazi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa yale yote mtakayojifunza na kukumbushana mtaendelea kuyafanyia kazi kwa uaminifu. Ikumbukwe kuwa sehemu kubwa ya makusanyo yote ya Wizara ya Madini yanatokana na mrabaha na ada za ukaguzi. Hivyo migodi inaposimamiwa kufanya kazi kutokana na ajali inaathiri sana makusanyo ya wizara na serikali kwa ujumla. Lakini pia tusipofanya ukaguzi ulio bora na madhubuti, sio tu unaathiri makusanyo ya wizara. Ukiona makusanyo ya wizara hayaendi vizuri, ujue pia mchango wa madini kwenye maeneo mengine pia unaenda chini. Na kwa namna hiyo madini yanakuwa hayana maana yoyote. Lakini makusanyo ya Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini yanapopanda pia yana reflect mchango kwenye maeneo mengine ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwa hiyo ndugu wakaguzi wa migodi, na waasa mkaimarishe kaguzi katika migodi yote mikubwa na kati ya kati na hususan migodi ya wachimbaji wadogo nchini ili kuepusha ajali zinazoweza kutokea na kusababisha kusimamisha uzalishaji. Tuendelee kutoa elimu juu ya afya, usalama, matumizi salama ya baruti na utunzaji wa mazingira kwa wachimbaji wote nchini. Aidha, ninawasihi mkatekeleze majukumu yenu kwa bidii na kwa uadilifu pasipo kujihusisha na vitendo vya rushwa, pasipo kumuonea mchimbaji yeyote.
Lakini pia kuendelea kushirikiana katika kutekeleza majukumu yetu ili tuweze kutimiza malengo tuliojiwekea na tunayotarajiwa kuyafikia. Mambo matatu ninapokwenda kumaliza, ninaomba kusisitiza na haya muyachukue, ambayo mara nyingi huwa nasisitiza ninapoongea na watendaji ndani ya Wizara ya Madini na taasisi zake, ikiwa Tume ya Madini ni mojawapo. Tuzingatie uadilifu, jambo la kwanza. Tuzingatie uwajibikaji, jambo la pili, na weledi, yani integrity, accountability na professionalism. Na haya matatu ni lazima yaende pamoja. Ukishaondoa moja, hakuna jingine litakalobaki. Uadilifu, uwajibikaji na weledi.